Ya wazazi kuto kuwa na elimu ya kutosha juu ya umuhimu wa elimu. Mimi ni Mzaramo, natoka Kisarawe, nafanya kazi Kisarawe, afisa elimu wa kata Kisarawe. Haya nayashuhudia sana. Tunapozungumza elimu kule Kisarawe, sisi tunapata shida kweli kweli kuelimisha wazazi. Huwa nasema kwamba hakuna kitu kizuri kama kuwekeza kwenye elimu. Unapowekeza kwenye elimu leo kwa watoto wadogo ndio kila kitu kwako. Usione ngumu kutoa 10,000 unayoitoa, 20,000 unayoitoa kwa mwezi, lakini mbegu unayompandia mtoto wako ni hazina kubwa sana. Familia yako inajengwa na familia yako mwenyewe. Usitegemee mtu kutoka nje ya familia yako akaja kuijenga familia yako. Unaposomesha watoto wako kuzaa mwenyewe, ndio walezi wa kweli wa kwako, lakini ndio watakaoleta maendeleo kwenye familia yako, lakini ndio watakaowashika mkono dada zake au kaka zake. Usitegemee mtoto wa mjomba atakuja kuisaidia familia yako. Huo ni uongo. Watanzania hatuko hivyo. Akikusaidia leo mtoto wa mjomba au wa shangazi, jiandae kwa maneno na masengenyo. Baada ya muda fulani utakapoenda tofauti na wale watoto wa jirani wanavyotaka ufanye. Lakini ukisomesha watoto wako watakusaidia, hata ukiwatukana au usikie wakikusengenya au usikie wakisema pembeni, wanajua haya ni madhaifu ya mzazi wangu, alihangaika kunisomesha, leo nina kila haki na kila sababu ya kumsaidia pale anapostahili kupata msaada. Leo unajinyima wewe na mume wako, wewe na mke wako, mnafanya maendeleo, mnajenga nyumba, mnaweka biashara zenu, mnasahau kusomesha watoto. Kesho Mwenyezi Mungu akawachukua wote wawili, wale watoto ambao hawakuwasomesha lakini walitafuta mali usiku na mchana, wataziuza kwa bei ya kutupa.
Na mwaka huu tunaomba, nafikiri kule tuliko Kisarawe tulianza kwa ugumu, mazingira yalikuwa tabu, lakini sasa hivi watoto wetu wana relax. Simewaona wana relax, yaani wanaishi maisha mazuri sana na wanapiga kitabu vizuri sana, lakini matokeo yake subiri mwaka kesho. Ila tunachotaka kuhimiza kiukweli, muwatendee wema watoto wenu, muwatendee wema watoto wenu. Wanasoma kuanzia baby 1, baby 2, baby 3, middle mpaka top. Miaka 5 mtoto anasoma, alafu anaingia primary, alafu nasema unajua mimi siwezi kumsomesha English medium. English medium yenyewe kwa ada 240,000, alafu nasema English medium. Hii sio English medium bwana. Hii ni English medium kwa masomo, lakini ni shule ya kawaida kabisa kwa mzazi yoyote isipokuwa asiyetaka. Sawa sawa jamani? Kama hapa tunavyosema 20,000, 20,000, 240,000. Sasa wewe 240,000 kwa mwaka. Yuko jamaa alikuwa ananiuliza hivi ada shilingi ngapi? Namwambia 240,000. Anasema ah bwana unafanya masiara au 240,000 kwa temu? Ananilazimisha, namwambia bwana kwa mwaka. Akasema haiwezekani. Hakuna shule ambayo unaweza ukatoa 240,000 watoto wakasoma mwaka mzima kwa kiwango kinachofundisha, haiwezekani.